Serikali ya Tanzania inatarajia kuwapa mikopo wanafunzi 10,000 wa fani za kipaumbele wa vyuo vya kati ngazi ya diploma au stashahada mwaka 2024/25, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wake wa kuongeza fursa za mafunzo ya amali inayohusisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Idadi hiyo imeongezeka kwa asilimia 25 ama wanafunzi 2,000 zaidi kutoka wanufaika 8,000 waliopangwa kupatiwa mikopo iliyogharimu shilingi bilioni 48 mwaka 2023/24. Hatua hiyo inaweza kutoa ahueni kwa wanafunzi wa ngazi hiyo ya elimu waliokuwa wanashindwa kumudu gharama za masomo. Kwa mujibu wa mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada uliotolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu HESLB, miongoni mwa fani zinazopewa kipaumbele ni zile za ualimu wa sayansi, hisabati na mafunzo ya amali, usafiri na usafirishaji, uhandisi na nishati, madini na sayansi ya ardhi, pamoja na kozi ya kilimo na mifugo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda aliyekuwa akiwasilisha maombi ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2024/25 bungeni jijini Dodoma jana Mei 7, 2024, aliwaambia wabunge kuwa pamoja na mikopo hiyo, serikali itadahili wanafunzi wapya wa ualimu wa mafunzo ya ufundi stadi ili kuongeza idadi ya walimu wa kada hiyo.
Tatu, itatoa mkopo kwa wanafunzi wa stashahada takriban 10,000 katika fani za kipaumbele zenye uhaba wa wataalamu nchini ikiwemo fani za sayansi na ufundi. Na nne, itadahili wanafunzi 2089 katika chuo cha ualimu wa mafunzo ya ufundi stadi Morogoro ili kuongeza idadi ya walimu wanaofundisha vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya ualimu wa mafunzo ya ufundi.
Hata hivyo, waziri huyo hakuainisha ni kiasi gani mahususi kilichotengwa kwa ajili ya mikopo ya stashahada kwa mwaka 24/25, ingawa alibainisha kuwa asilimia 60 ya bajeti ambayo ni shilingi trilioni 1 na bilioni 328 ya miradi ya maendeleo iliyoombwa itatumika kugharamia mikopo ya elimu ya juu. Mimi naitwa Esau Ng'umbi, endelea kufuatilia Nukta TV. Usisahau kucomment na kushare na wengine ili uendelee kupata taarifa kama hizi. Tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, X, zamani Twitter, kote tunafahamika kama Nukta Tanzania.
Nukta TV.